Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa kongamano la wanawake wa Chadema Moshi amesema hawezi kutia mkono kuhusu swala la wabunge 19 Halima Mdee na wenzake kwa kuwa kesi yao ipo mahakamani na hata kama yeye ni rais hawezi kuingilia muhimili wa mahakama. Akijibu baadhi ya malalamiko yaliyowasilishwa kwake na BAWACHA, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenukuliwa akisema kulikuwa na malalamiko mengi ya upandaji wa bei ya nini tena COVID-19, kwani hatukuchanja sisi, tulichanja iliisha. Ubunifu wa kwanza nilioingia nao ni kuondoa COVID na tumeondoa, tukapata pesa za COVID tukapeleka kwenye maendeleo. That was ubunifu enough. Hilo la mwisho kwa jina hilo mliowaita wabunge 19 COVID-19, wote wawili waliwasilisha malalamiko wamesema hapa, japo kesi ipo mahakamani, lakini mama, naomba niwaambie tuachie mkondo ule uendelee, kutazame mbele yanayokuja. Sio rahisi, hata kwa mimi ni rahisi kutia mkono kwenye mahakama. Tuache mkondo uendelee, tutazama yanayokuja. CCM oye! Hayo ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati wa kongamano la wanawake wa Chadema Moshi. Amesema hawezi kutia mkono kuhusu swala la wabunge 19 Halima Mdee na wenzake kwa kuwa kesi yao ipo mahakamani na hata kama yeye ni rais hawezi kuingilia kazi za mahakama. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kongamano la wanawake wa Chadema mjini Moshi amesema kwa jinsi alivyoziona sura za wanachama wa Chadema ameona hawana dhamira kushika dola mwaka 2025 kwa kuwa wanajua Rais Samia yupo. Siasa si mchezo wa fikra na mawazo, kulumbana kwa hoja, kuangalia kakosea wapi ni mzodoe. Mimi naona nasema nini, najibu, najilinda, wote tukiwa na malengo kama walivyosema mwenyekiti wa BAWACHA na mwenyekiti wa Mbowe kushika dola. Kwa sura ninazoziona hapa amna dhamira kushika dola mwaka 2025, amna. Mnajua mama yupo, mnajua mama yupo, dhamira hiyo haipo. Lakini niseme yes, wote tuna lengo hilo, lakini tukafanya kistaarabu siasa, tuheshimiane na nchi yetu iendelee kuheshimika duniani. Katika kipindi hiki kifupi nchi yetu imeheshimika sana duniani, twendeni na mwendo huu, taifa liendelee kuheshimika. Ni taarifa kutoka huko Moshi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kongamano la wanawake wa Chadema mjini Moshi amesema kwa jinsi alivyoziona sura za wanachama wa Chadema ameona hawana dhamira kushika dola mwaka 2025 kwa kuwa wanajua Rais Samia yupo. Na hatimaye Urusi imepoteza wanajeshi mara 5 zaidi ya Ukraine. Kama afisa wa NATO alivyoiambia CNN kwa sharti la kutotajwa jina lake, kulingana na mashirika ya kijasusi ya Magharibi, Urusi tayari imepoteza wanajeshi mara 5 zaidi karibu ya Bakhmut kuliko Ukraine. Alisisitiza kuwa hitimisho hilo lilifanywa kwa msingi wa uchambuzi wa mambo mengi na kwamba licha ya uwiano huu, hasara ya Ukraine bado ni kubwa kuliko nchini Urusi. Kiev imesema mara kwa mara kwamba wakati wa vita ya Bakhmut jeshi la Urusi lilipata pigo kubwa kutokana na umahiri wa watetezi wa jiji hilo. Taasisi ya utafiti wa vita ISW pia ilibainisha kuwa majaribio ya kijeshi ya Urusi kuiteka Bakhmut yalipunguza kwa kasi kikubwa uwezo wake wa kushambulia katika maeneo mengine. Jeshi la Urusi lina uwezekano wa kupata ugumu kuanzisha mashambulizi mapya katika miezi ijayo na kutoa nafasi ya Ukraine kutumia fursa hiyo, ripoti ya ISW iliripoti wiki hii. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi imepoteza wanajeshi mara 5 zaidi ya Ukraine. Na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amewasili nchini Bahrain ambapo anatarajia kushiriki mkutano wa 146 wa Umoja wa Wabunge Duniani IPU utaofanyika nchini humo kuanzia Machi 9 mpaka Machi ya 15. Katika ziara hiyo, spika ameambatana na wabunge wawakilishi kwenye umoja huu ambao ni Joseph Mhagama, Elibariki Kingu, Mwanaisha Ilenge, Ramazan Ramadhan, Faustin Ndugulile pamoja na katibu wa bunge Nemelwa Mwihambi. Ni taarifa kutoka huko nchini Ibrahim. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amewasili Manama nchini Ibrahim ambapo anatarajia kushiriki mkutano wa 146 wa Umoja wa Bunge wa Duniani IPU unaofanyika nchini Mali kuanzia Machi 9 mpaka Machi 15. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.